Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika matawi imara na madhubuti ambayo yanafanya vizuri kazi ya kuhamasisha, kuimarisha, kufikiri, kupanga, kuratibu, kubuni mambo yenye faida na vijana walioko vyuo vikuu na vijana walioko nje ya vyuo vikuu kwa eneo hili, hili tawi la mfano sana Tanzania nzima. Na nilikuwa na kunongoneza nasema huyu mwenyekiti na katibu, najiuliza baada ya masomo yao huko mikoani mwao watatumikaje, isije kawa wanaenda kufujwa wakati wana uwezo mkubwa kabisa wa kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Lakini nichukue fursa hii kipekee kabisa kwanza kukushukuru wewe kupata nafasi katika ratiba yako ya majukumu ya ulezi wa mkoa wa Dar es Salaam kuona umuhimu wa kukutana na vijana wenzangu wa vyuo vikuu ambao wamekutanika katika tawi hili la UDSM. Kama nilivyoeleza, tawi hili ni tawi miongoni mwa matawi yanayofanya vizuri, na kwa kweli taarifa yao imeonyesha ni namna gani wanafanya vizuri na wamejipanga kufanya vizuri zaidi. Lakini haya yote yanatokana na uimara wa uongozi walionao, malengo waliojiwekea, mahusiano walioyajenga baina yao na viongozi wa chama na serikali katika maeneo haya. Lakini kimsingi zaidi, shukurani hizi za pekee ziende kwa mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwa kiongozi mzuri wa vijana wote wa mkoa huu. Ndugu Makamu wa Rais, lengo la shughuli hii ni kupongeza kazi kubwa iliyofanywa na serikali ambayo wewe ni makamu wake, na kwa kweli imeelezwa vizuri sana. Kilakala hapa katoa mpaka data figures, kaeleza vizuri sana. Sefu kaeleza vizuri sana, profesa wetu hapa kaeleza vizuri sana, lakini mwenyekiti ameeleza vizuri zaidi, Mheshimiwa Pius, namna ambavyo serikali imefanya kazi kubwa. Kwenye elimu hawa watu wameona, kwenye afya wameona, kwenye miundombinu wameona, lakini pia kwenye ulinzi na usalama wameona, katika kulinda heshima na hadhi ya raia ndani ya taifa lao wameona, nafasi ya mwanamke na vijana katika maamuzi wameona, mageuzi makubwa katika ulinzi wa rasilimali za nchi wameona, usafiri wa anga wameona, usafiri wa majini wameona, mikopo ya vyuo vikuu huko ndo wameona zaidi. Kila mmoja ameona namna gani serikali ya awamu ya tano imefanya kazi nzuri. Lakini hakuna namna tutatenganisha kazi hii na mtu mahiri anaitwa Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mtu mahiri na tunampongeza sana. Popote ambapo tunaona busara ilifanyika, kuna mchango wa Mama Samia. Popote ambapo tunaona ujasiri ulitumika, tunasema hapa alikuwepo na Mama Samia. Popote ambapo huruma ilihitajika, tunajua alikuwepo na Mama Samia. Tumpigie makofi makamu wetu wa rais. Yangekuwa ni maneno ya mziki, tungesema she's a superwoman, she's a superwoman, a superwoman, a superwoman, a superwoman. CCM oye! Kwa hiyo mama, sisi tunakuombea sana. Tunakuombea kwa sababu katika kila jema, kila bora lililofanyika katika serikali ya awamu ya tano, una fungu lako katika maamuzi, utendaji na kila kilichofanyika. Mungu akubariki sana, na hatuna mashaka yajayo yanafurahisha. CCM oye! Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu, nichukue fursa hii kuwapongeza wafuatao. Kwanza, vijana wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili. Lakini pili, viongozi wa jumuiya mkoa wa Dar es Salaam, mmekuwa ni mkoa wa mfano. Kila tunachoelekeza Dar es Salaam inakuwa ya kwanza. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nitoe pongezi kwa viongozi vijana kote nchini. Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, vimekuwa wakati wote vikishauri serikali kuwapa nafasi vijana katika ngazi za maamuzi. Na mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kipenzi cha vijana, ni mtu anayeamini katika vijana kwa sababu anajua vijana wana umahiri, vijana wana ubunifu, vijana wana utayari, vijana wana uzoefu, vijana wana uthubutu wa kufanya mambo. Paul Makonda ni miongoni mwa vijana hao, Jokate Mwegelo ni miongoni mwa vijana hao, Anthony Mtaka ni miongoni mwa vijana hao. Na kwa kweli nataka niseme tunao wakina Makonda wengi, tupendane, waongezeke ndani ya vyombo vya maamuzi. Ipo kasumba ya hovyo, kasumba ya hovyo sana ya viongozi vijana, badala ya kuelekezana, kushauriana, kutiana moyo, tumekuwa watu wa kuvutana, kutafutana, kuchimbana, kuzuiana, kukwamishana. Hii ni tabia ya kishamba tu. Mwambie jirani yako ni ushamba tu.
Kwa sababu wazee wetu hawawezi kutujua isipokuwa kwa kupitia nyinyi wenyewe. Kwa mkichafuana, mkikwamishana, mkiharibiana, si kwamba mnamkomesha mnayemharibia, bali mnajichelewesha kumfikia. Na washauri vijana tubadilishe hiyo attitude. Nchi hii inaweza kuendeshwa bila vijana, lakini sisi tutakujiona ni watu wenye kundi la hasara kama tutakuwa tunajichelewesha wenyewe, kwa sababu vijana mkijichelewesha, wanawake wataaminiwa, wazee wataaminiwa na nchi itaendelea. Kwa ni muhimu tujikite hapo. Kwa mfano, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na leo umetoa siri bwana, usirudie bwana Po, mambo mengine tunamaliza kule. Nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, miongoni mwa watu ambao walikuwa wananishauri mambo mengi sana ni ndugu yetu Paul Christian Makonda. Kwa hiyo mambo yote niliyokuwa nafanya kwenye wilaya yangu Paul alikuwa anayajua. Na akiwa mhamasishaji, mimi nilikuwa napata fursa nyingi za kwenda kujifunza. Kila wakipanga vijana wakuja kujifunza taifani, mimi napata nafasi. Sio kwa sababu nilikuwa napendelewa au kwa sababu ninatoka naye Mwanza, ni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuwa kule walikotaka niende. Nakumbuka wakati amepata majukumu mapya serikalini, aliniambia, kaka, mimi naondoka, utashi wa uteuzi wanao wateuzi, lakini nimewaambia kama wanahitaji mtu wa kuwasaidia kwenye nafasi ya usemaji wa jumuiya ya vijana, nimewaambia wamtafute mtu anaitwa Heri Dennis James, yuko Mwanza Ilemela. Lakini kwa sababu nyingi, mazingira mengi na kachumbari nyingi, ikawa ilivyokuwa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kumbe Mungu wetu sisi, Mungu wetu hanyimi. Mungu wetu anachelewesha tu. Kwa hiyo Mungu alininyima uparoko ili nipate uaskofu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini hapa nilipo leo, ndugu yangu ana mchango mkubwa sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu wachache waliouona uwezo wangu kabla sijafika hapa nilipo. Watu wanaokujua kabla ya ulipo ndio watu bora zaidi kuliko wale wanaokujua pale ulipo. Kwa hiyo na mimi nasema Mungu akubariki sana, akusaidie mambo yaendelee kwenda vizuri zaidi. Lakini niseme viongozi vijana bungeni, viongozi vijana ndani ya serikali, viongozi vijana ndani ya asasi na taasisi mbalimbali, viongozi vijana ndani ya chama chetu wamekuwa ni watu wa mfano, na Mama Samia Suluhu wewe mwenyewe ni shahidi kwamba vijana wamejitahidi sana sana sana. Na naomba niwakumbushe kwamba kijana anapopata nafasi anapata mambo mawili. Kwanza, kuongoza; pili, kujifunza. Tusimpime kijana kwa kazi moja ya kuongoza, bali tumpe na fursa hiyo ya pili ya kujifunza, maana uzoefu wake anauattain hapo. Tukiwa watu wa kukosoa na kukosoa, unamkosoaje kijana mwenye umri wa miaka 30 aliyepewa nafasi ndani ya miaka mitatu, minne, mitano na kusahau kumjenga, kumwelekeza, kumjengea uwezo ili aweze kufikia kule ambako tumefikia sisi? Na washauri, wakati tunawapima kwa kuongoza, tuendelee pia kuwapima na kuwapa nafasi ya kujifunza. Chama cha Mapinduzi hakina umaskini wa vijana. Hawa wakina Pius wako wengi, wakina Sefu wako wengi, wakina Kheri James wako wengi, wakina Makonda wako wengi. Kinachotakiwa ni kuweka mfumo mzuri wa kuibua vipaji vipya na kutoa nafasi kwa kila ambaye tunadhani anaweza aweze kufanya kwa maslahi ya chama chetu. Ndugu vijana, ndugu viongozi, natambua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mmechomekea chomekea kwenye taarifa zenu, lakini amesema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmesema kwenye nyimbo zenu kuhusu nafasi ya vijana. Tunawatakieni kila laheri kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Hapa mezani tuko wajumbe wawili wa kamati kuu. Mama yangu anajua kwenye kamati kuu mimi ndo msemaji wenu nyinyi wote hapa. Na kwa kweli likija jambo la vijana na wanawake, mimi na Mama Samia hatujawahi kuwapunja wanawake na vijana wa nchi hii kuwasemea kwenye kamati kuu ya CCM. Kwa sababu tunaamini nyinyi ndio majority, tunaamini nyinyi ndio mnaona nini kifanyike, kwa sababu mnaongoza kundi kubwa. Safari hii tunawaombeni kitu kimoja, wale wenye sifa, wale wenye sifa, wale wenye sifa, jitokezeni, hatutowakwamisha hata kidogo. Mnaodhani mnaweza kuwa wabunge, nendeni mkagombee. Mnaodhani mnaweza kuwa madiwani, nendeni mkagombee. Na msitishwe, msitishwe. Wale wanaowaambia lazima muwe na mtaji, hakuna mtaji kwenye kugombea. Wanaowaambia lazima muwe mna connection, hakuna connection kwenye kugombea. Wanaowaambia tutawakata, hiki chama ni cha wanachama, sio chama cha viongozi. Wanachama wetu wakimuhitaji mtu, sisi viongozi tutafuata kauli ya wanachama wetu.
Kwa asitokee mtu akaja akawatisha, akawababaisha, akawaambia tutafanya hivi, tutafanya vile. Tunataka tuwahakikishie chini ya mwenyekiti wetu tutamtendea haki kila kijana na mwanamama atakayejitokeza kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Lakini pia nawaombeni vijana, hali ya chama chetu mnaiona, uimara wake mnauona. Tusingependa kupoteza jimbo lolote. Yoyote anayedhani nikisimama pale tutashinda CCM, nikisimama pale ubunge utakuwa wa CCM, usisubiri kushauriwa, nenda kagombea ukisaidie chama chetu kushinda kwenye jimbo hilo, nenda kagombea ukakisaidia chama chetu kushinda kwenye kata hiyo. Tukifanya hivyo mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Na nyinyi vijana pia watieni moyo vijana wenzenu wanaogombea, msiwarudishe nyuma. Lau kama sisi wakina Kheri James tungerudishwa nyuma tusingefika hapa. Lau kama Mama Samia Suluhu Hassan angerudishwa nyuma asingefika hapa. Lakini na wewe ambaye umeamua kushauriwa na wenzako, lazima pia uweke na akili zako. Usisubiri na subiri ushauri na subiri, na wewe si una akili? Usiishi kwa ushauri, tumia na wewe akili zako. Wajikwambia nenda kagombee udiwani wakati una uwezo wa ubunge, nenda kwenye ubunge. Wajikwambia nenda kwenye ubunge wakati unadhani unaweza udiwani, nenda kwenye udiwani. Sisi kama chama tumejipanga kuhakikisha wanawake na vijana wanapata nafasi ya kutosha katika uchaguzi wa mwaka huu. Ndugu zangu, mimi sikutaka kusema sana. Cha zaidi nilitaka niwapongeze, niwapeni uhakika wa mambo yatakavyokuwa kwenye uchaguzi huu, lakini pia niwahakikishie, nilisema nilivyowatembeleeni ghafla ghafla siku ile, uchaguzi wa mwaka huu, ushindi wa CCM hauna mjadala wala hauna mbadala, utapatikana kama tulivyoupanga. Kwa hiyo tujipange vijana, na nyinyi ni mashahidi wa yale yote mazuri na makubwa yaliyofanyika kwenye nchi hii. Jukumu letu ni kuendelea kuyasema na kuyatetea kote ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na wengine wote kwa namna ambavyo wamefanya coordination ya wasanii. Na wasanii safari hii wamekuwa na mwamko mkubwa wa kutunga nyimbo na tungo mbalimbali za kumwimbia rais wetu, kukiimbia chama chetu na nchi yetu kwa ujumla. Wote wanaofanya kazi hii wanataka kufikisha ujumbe, na kwa kweli wapo wengi, na tusingependa tuwagawe, tungependa tuende nao kwa pamoja, kila mmoja ajione ana fursa katika chama hiki. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Makamu wa Rais utapata nafasi baada ya hotuba yako utasikia baadhi ya nyimbo za wasanii kadhaa. Yuko hapa Baraka the Prince, yuko hapa Dogo Janja, utawasikia na wao wana mambo makubwa wameandaa hapa. Lakini kabla hujazungumza, tunaomba mwaka huu mzee wetu, rais wetu ameenda kuchukua fomu Dodoma, mmeona. Huko kwenye wilaya zenu zoezi linaloendelea la kumdhamini mnaliona. Lazima mzee wetu ahamasishwe kwamba tuko tayari, tunasonga mbele, na yeye ajue vijana wako tayari.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.